Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe na share ndio wa kwanza kutizama video zetu zingine. Na tunaona hali bado ni tete pande za Kwale County, ambapo tunaona viongozi walijitokeza wakati ule na kuongea na vijana ili waache tabia za vipanga na kusumbua wananchi, lakini tunaona hali hiyo basi ilikuwa ni kupigia mbuzi gita, ambapo kuna vijana hivi majuzi walijitokeza na wakaingia barabarani na mapanga tena kwa mara nyingine, na wakaibia watu kadhaa, wakaiba pia kwa maduka kadhaa, lakini walikimbia pale ambapo polisi walijitokeza na kukabiliana na vijana hao, ingawapo polisi hakuna polisi yoyote mwenye alipiga risasi vijana hao ya, ambapo walikimbia tu ghafla. Lakini tunaona viongozi wa Kwale pia wametia mkazo sana kusuluhisha shida za mashamba, ambapo hivi majuzi kulikuwa na shida za mashamba, lakini tunaona pande huu nyingine, huu mwingine basi umelegea pande wa usalama, ambapo walikuwa wamekalishwa vijana hao makundi kwa makundi, na Profesa Hamadi Boga ambaye alikuwa anafanya kazi hiyo, ikiwemo gavana wa pale Achani mwenyewe pia naye akiongea kuhusiana na swala la usalama. Lakini tunaona hali hiyo basi bado kabisa, ambapo inahitaji maafisa wa polisi basi kutia mkazo na viongozi wao pia kutia mkazo zaidi. Hizi hapa video nimekuwekea, make sure unatizama, na kabla hujamaliza kutizama basi nakuomba ukaweze kusubscribe ukaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Maziwa. Kuwapiga risasi. Simpige risasi. Sasa angalia.
Wamekimbia huku mwenye duka.
Nasema na munisikize kwa makini sana. The original owners ya Kuranze, muko na haki kwa mashamba zenyu na mtapata shamba zenyu. Tuelewane, tuelewane. Kuranze imekuwa na mambo mengi na ikafika mahali hata kuna watu nasikia wanatengeneza serikali yao, na mimi ukiniuliza, mimi najua tu serikali moja. Kwa saa hii president ni Ruto, Mheshimiwa Ruto na wengine, na kwa saa hii mimi ndio county commissioner Kwale, hakuna mwingine. Sasa sielewi hii serikali ingine inatoka wapi. Kwa ufupi, ningependa kusema hivi, lawama zimezungumziwa hata hapa, wenye walifanya makosa, sijui Mheshimiwa Mvurya au wengine wenye wamesema wamesema, na wako na haki ya kusema, na sisi tuko na haki ya kusikiza. Kuna mikakati ambayo inawekwa saa hii kufanya adjudication ya Kuranze. Naomba tuelewane, mikakati haijakamilika, inapangwa na inawekwa. Ilifaa tukuja na ofisa wa adjudication hapa, lakini ameshikika mahali pengine. Adjudication kwa Kiswahili jameni, Kiswahili eh? Upimaji. Na sisi kama serikali kuu, hata sisemi ati serikali ya kaunti wameshindwa ama watashindwa. Sisi kama serikali kuu hakuna siku tutasema ati tumeshindwa. Tunashindwa na nani na nini? Na ni sisi ndio eh? Na ukiona ile nani amewahi andikiwa barua kutoka kwa DO, DC ama chief? Pale juu imeandikwa the
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.